Jamani, Mkojani bin Darwishi Tarabushi Kifaru, ng'ombe hunijui. Oya, njoo uone. Yani hapa leo umepewa kazi ya kumfundisha babako smartphone, shubastet.
Mi kwa majina naitwa Abdalla Mohamed Nzunda. Ni mzaliwa kutoka Tanga. Mamangu ni mtu wa Tanga. Lakini kwenye history babangu ni mtu wa Mbeya. Sasa hivi wanaita Songwe. Sehemu moja inaitwa Vwawa Mbozi. Ndio asili yangu nilivyohadisiwa na mzee. Ni kabila fulani inaitwa Wanyiha. Kwa hiyo lakini sisi tumezaliwa tuko Tanga, tumekuwa Tanga, hivyo Dar es Salaam, Tanga. Kwa ndo maana ukiniuliza mtu wapi moja kwa moja na kurupuka nasema mtu wa Tanga. Lakini ile Abdalla Nzunda watu wengi wamekuwa wakijiuliza Nzunda na Tanga hau. Ni kweli Nzunda ni watu wa uko Songwe. Mi makuzi yangu nimekulia Dar es Salaam kidogo, Tanga kidogo. Nilivyopata akili nikatolewa Tanga mjini nikaletwa Dar es Salaam. Ikawa ni hivyo tu, maisha Dar es Salaam, maisha Tanga. Kwa hiyo sehemu zote mbili mimi nimekulia. Zamani sanaa ilikuwa inahitaji muda mwingi sana nadhani kuliko sasa hivi. Kwa hiyo pia mzee naye alikuwa hayupo, alikuwa kwenye mitikasi mingine huko ya upambanaji. Nikajikuta nyumbani niko na baadhi ya familia tu, uangalizi ukawa mdogo. Kwa hiyo sikufanikiwa kusoma katika kile kiwango ambacho kinahitajika. Sipendi kuzungumzia masuala ya shule kwa sababu inakuwa kama na wa-emphasize watu kwamba unaweza usisome alafu ukawa maarufu. Kwa hiyo ni hivyo tu, sikufanikiwa kufika mbali zaidi, lakini shule ndo kila kitu. Kuna sehemu zinanitesa kuhusu shule sasa hivi. Shule ndio kila kitu. Tusikwepe kwepe tu vitu. Na unakuta wasanii wanakuwa maarufu, wanashindwa kutengeneza hela nyingi kwa sababu ya shule. Mtaokotana okotana mitaani, mkishaokotana mitaani mtafanya, utakuwa star, lakini sanaa ni biashara. Na biashara yoyote lazima uwe na elimu nayo. Kwa hiyo ukipata elimu vizuri, pia hata kwenye sanaa utafanya sanaa yako kwa uzuri zaidi. Kwa mimi kikubwa ninachokisema kama mzazi, kwa sababu pia na vijana wangu ni wakubwa na wanasoma wako shule. Vijana someni, kipaji kipo, ukipata elimu utafanya kipaji chako ukiwa na akili timamu kabisa. Kwa sisi miaka yetu tunatia akili, kulikuwa kuna kitu kinaitwa kibisa. Nakumbuka enzi ya kibisa, marehemu Majuto, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, alikuwa na wenzie kina Mwanachia na nani na nani walikuwa wakipita kwenye mashule kwa ajili ya kufanya sanaa za maonyesho, marehemu Mzee Small. Kwa hiyo vile tukiwa tukienda tukitazama, nikawa nasema ya hii kitu mbona mimi naweza, lakini nikawa sijachukulia serious. Sasa baadaye mtaani ni tukicheza mipira nini nyumbani, ule ucheshi wangu akanambia wewe una kitu, unaweza kuwa msanii. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo ilinifanya niliona watu, nisiwe mwongo, niliona nikapenda, nilivyopenda ndio na mimi nikaanza kuingia kwenye sanaa. Kitu cha kwanza baada ya kuwa maarufu katika sanaa ya uchekeshaji, nilipata bahati ya kuwa naalikwa sana katika mialiko ya usiku. Mengine inakuwa ni klabu, mengine ni ma-event. Kwa hiyo ukiwa unaenda peke yake kwenda kuchekesha katika ma-event ambayo sio yale kama ma stand up comedy, ilikuwa inanipa shida kufanya hizo show. Nikasema bado naweza nikachekesha kupitia mziki, kwa sababu kuna mziki Tanzania watu bado hawajautolea macho, lakini upo. Ni mziki comedy ambao walianza kina Kingwendu, Kidemu cha Mizinga, hakadha wakadha, watu wengi walifanya. Kwa hiyo nikasema na mimi nina nafasi naweza nikafanya ngoma, lakini bado ukisikiliza ikawa ina haijatoka katika mahadhi yangu, bado ni comedy. Na ninamshukuru Mungu, baada ya pale safari ya ikawa ni kubwa na ikanipa mafanikio makubwa kupitia huo mziki wa vichekesho. Sisi bado hatuna masoko makubwa, yani platform ambayo tunaitegemea sisi ya kuuzia kazi zetu bado duniani hawaitumii kama ni platform mama, ambapo sisi hivi Tanzania tunatumia YouTube kwa ajili ya kuuza kazi zetu, bado haikidhi, haileti pesa ambayo inaweza sisi waandaaji tukapata uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tunahitaji wawekezaji tu, ndio kitu kikubwa, yani aje yale ma Netflix aje hapa ya kibongo bongo, wawekezaji wawekeze, ifanyike promotion. Bado wawekezaji wanaofanya filamu mara nyingi unaitwa Unaona utofauti, mtu anaweza akakuita kwenda kushuti mziki alafu kuna mwingine akakuita kushuti sinema yake. Promotion upande wa sinema bado haijazingatiwa vilivyo. Kwa hiyo ni kikubwa watu wafanye promotion, iwekwe mikakati mizuri ambapo kazi zitakuwa na distributor nzuri ili sisi wasanii pia tuweze kupata pesa yetu kwa wingi huo unaohitajika. Kazi zinafika mtaani lakini bado pesa haipatikani kama kazi zinavyofika. Sio kwamba hatupati, tunapata, lakini pia kipindi cha Kanumba kulikuwa kuna majukwaa ambayo moja kwa moja ilikuwa unaweza ukashuti sinema ukapewa milioni 100. Muda huo huo ulipo hilo soko linakupa wewe milioni 100 kwa sinema moja ya dakika 80. Ambapo sasa hivi masoko hayo hakuna. Masoko hayo sasa hivi hakuna, yako masoko ya online ambayo bado yanasuasua, bado elimu ya watu watumiaji wa mitandao ya kijamii ndio inazidi kuingia. Watu wakifuata takwimu Tanzania tuko sio milioni 60 na kitu, lakini ukitafuta watu ambao wanatumia hizi social network ni kama milioni 20 hivi kwa takwimu za huko kwenye wahusika ambao wanaohesabu. Kwa hiyo nadhani tuendelee kutulia, itarudi na imeshaanza kurudi kwa baadhi ya project kama vile series, watu wanapata hizo hela na nadhani kama nilivyosema, wawekezaji wakizidi kuwa wengi basi hakuna kinachoshindikana. Mimi zamani kwanza, tukirudi nyuma kabisa, baada ya kutoka nyumbani kuingia kwenye sanaa nilianza kuwa nachekesha barabarani. Kama watu wa zamani watakuwa nakumbuka, kuna watu walikuwa wanapaka masizi, wanavaa tai. Miongoni mwa wale vijana na mimi nilikuwepo, nimepita maisha yale. Lakini katika safari yangu ya sanaa nilikutana na mtu mmoja anaitwa Shabani Kipande. Safari yangu ya kuelekea kwenye mafanikio ya kuonekana kwenye TV ilianzia hapo. Nakumbuka niliitwa kwenda kufanya sinema. Kuna kijana aliniita, nilipofika pale uwezo wangu ukajionyesha, nikapewa mkataba. Na shukuru Mungu, yani kutokea hapo tena ndo haikuwa tena chini mpaka leo hivi tunavyoongea. Lakini ukiniambia safari ilianzia wapi, watoto wa mjini wanasema gari iliwaka, kwa huyo Kipande ndo niliwasha gari. Sababu ya kutoka kwa Mkojani, kutoka kwa Kipupwe kuja kuwa Mkojani, mimi ni mtu ambaye sipendi kupata kidogo, mimi napenda nipate kikubwa. Kipupwe kuna sehemu alikuwa hawezi kunifikisha upande wa mashabiki, nikawa nasema natakiwa ni switch kitu changu ambacho kitapiki, watu watakifuatilia, kwa sababu safari yangu ilikuwa bado, yani hata ile robo ya kile ambacho nakitamani kwenye sanaa kupitia ukubwa ambao nauwaza kwa Kipupwe nilikuwa siupati. Walivyojiita Mkojani, nashukuru Mwenyezi Mungu pale nikaanza kuona sasa faida ya kuswitch, kubadilika, endorsement, matangazo, hata kimaisha yakabadilika kuanzia pale. Nikaweza kumiliki lebo yangu ya wasanii kama nilivyosema, mimi mwenyewe nilisaidiwa, kwa hiyo nikawa na mimi nina uwezo wa kusaidia wenzangu mpaka leo. Vitu kama hivyo, nilikuwa nikufanya tu biashara kama nilivyoingia kwenye kuimba, nikabadilisha, naweza nikapata kitu kingine pia nikakiswitch. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nafanya lolote katika kipindi ambacho mtu anitegemei. Nilikosa kwa sababu chama chetu cha Mapinduzi ni chama madhubuti. Wenyewe waliniona sitoshi. Kwa hiyo mimi mwenyewe walivyoniona sitoshi, na mimi wakawa kama wameniamsha hivi, nikawa naye kweli sitoshi yeye. Kwa sababu ule ulikuwa ni mchakato wa kuchukua fomu, ni kila mtu alikuwa anaruhusiwa, unaenda unalipa 500,000 yako pale, unatia shati lako la njano ama ni kijani, unaenda unajaza, au sio bwana? Ukitoka hapo majina yanapelekwa huko kwenye kamati za siasa, kamati ya wilaya, kamati ya mkoa, huko kabisa ngazi za juu taifa. Kwa hizo kamati zote wamechekecha, akaona sitoshi, na mimi nikashukuru, nikasema sitoshi kweli. Siwezi kumlaumu mtu yote kwa sababu mimi siasa sijaingia mwaka huu. Mimi nipo katika tawi la chipukizi wa shina toka mwaka 1993. Tunaenda katika mfumo wa vyama vingi. Mimi nipo, sijui umeshanielewa, nikiwa kama chipukizi, nipo Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi sijakurupuka kwamba nimeingia kwenye siasa baada ya kuona sijui fomu naweza kulipia. Hapana, ni kitu ambacho nina passion nacho, lakini pia unavoanguka mara nyingi ndio unajifunza zaidi. Kwa hiyo pia kupitia mchakato huu mimi kuto kuteuliwa haikunifanya niweze kulaumu mtu yoyote zaidi. Zaidi nimependa kusema kwamba mchakato wa chama chetu cha Mapinduzi uko madhubuti katika kutafuta wale wagombea. Sio tu kwamba unaingia wewe ukiwa maarufu unaingia uweze kuwa mbunge. Hapana, ukiona mtu kapitishwa na mwenyekiti taifa, kamati zote kuanzia ngazi ya shina zimejiridhisha juu ya huyo mtu. Kwa upande wangu mimi nimepata faida.
Nimepata faida mpaka sasa hivi tunazungumzia mambo ya siasa. Kuna watu wana miaka zaidi ya 40 hawezi kuitwa mwanasiasa, akakaa mbele interview akazungumza kama mwanasiasa. Kupitia mimi faida ambayo nimeipata kujitengeneza kichama, nimeona haina haja ya kuendelea kujificha tena. Watu wajue kabisa mimi ni mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi na ni mtiania wa ubunge jimbo la Temeke. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kutoka kwenye karia nyingine mpaka kuingia kushindanishwa. Wewe ulikuwa unaona mchakato unavyokwenda, kuna wanasiasa nguli kabisa na mimi picha yangu ipo pale kama mwanasiasa. Sasa hilo ni jambo dogo bro. Mimi niko location hapa na shoot na timu nzima ya Mkojani Gang imeenea hapa, yuko Nagwa, yuko Shafi Brandi na watu wengi wengi tu ni vipaji. Tuna shoot sinema inaitwa King'ang'a, ni series ambayo itakuwa inapatikana katika platform yangu ya YouTube ya Mkojani Gang. Ukiingia hapo ukiandika King'ang'a, episode ya kwanza ipo hewani, utapata burudani nzuri, elimu nzuri. Kama kawaida yetu tunafanya sinema za Kibantu zenye mafundisho. Bado tuna kazi ya kuendelea kukumbushana sisi tukiwa kama kioo. Ni zaidi ya hadithi ambayo inagusa maisha yetu ya katika maisha ya ndoa. Ndoa ina vificho vingi, mtu anaweza akaona mke wa mtu anachiti, anahangaika, lakini katika ndoa yao ndani kuna siri kubwa. Kwa hiyo kuna hekima ambazo tunazipata kupitia masuala mazima ya maisha ya ndoa. Kwa hiyo ni filamu ambayo imezungumzia maisha ambayo asilimia kadhaa wa Tanzania wanayaishi hayo maisha, lakini yanakuwa yana siri kubwa sana. Mtu hawezi kusema bwana, mimi mke wangu anachiti, sina nguvu za kiume bwana. Dawa za nguvu za kiume zinaenda, ndio maana pweza wanaisha katika meza, lakini huwezi kukutana na mtu akasema mimi sina nguvu za kiume, ila kiukweli watu wanapitia hiyo changamoto. Kwa hiyo hii sinema yangu ni kama nguvu za kiume, ukitazama utajua ni namna gani ya kuweza kupambana na changamoto za kimaswala mazima ya mahusiano. Binafsi mimi nimejipanga, mimi sio mtu wa maneno mengi, nadhani watu mnaelewa Mkojani Gang inazalisha kazi za namna gani. Tulikuwa tumebreak kidogo hapa katikati kufanya tamthilia ya online, tumerudi sasa, timu iko vizuri, vijana wangu wana energy, wamejipanga vizuri kuwaburudisha huko YouTube. Watu waweze kumpokea Shafi Brandi kwenye sura nyingine. Sasa hivi tunazungumzia Mkojani Gang, atafanya vikubwa. Nagwa sina cha kumuelezea, mmemuona.
E bwana jamani, Mkojani bin Darwesh Tarabushi Kifaru, ng'ombe hunijui. Oya, njoo wewe uone. Yani hapa leo umepewa kazi ya kumfundisha babako smartphone, shubasted.